Kufanyika kwa tamasha hili ni namna mojawapo ya hatua ya kuelekea kutimiza dira ya maendeleo ya 2050 ambayo inalenga kuwa na maisha bora, endelevu na yenye ustahimilivu kwa Wazanzibari wote, kwa lengo la kuwa na utalii endelevu, kilimo cha kiasili na ustahimilivu wa hali ya hewa. Tukio hili linaendana na malengo yetu ya kitaifa na dhamira ya ulimwengu kufikia malengo ya maendeleo endelevu SDGs. Tamasha hili ni fursa ya kuwakutanisha wadau wa kilimo hai kuanzia serikali, taasisi binafsi, wakulima na hata wanunuzi wa bidhaa za kilimo hai. Natumia fursa hii kukupongezeni kwa kuchagua kauli mbiu ya tamasha la mwaka huu isemayo Zanzibar ya Kijani, tunza mazingira, wezesha jamii. Kauli mbiu hii inamaanisha haja ya kutunza mazingira yetu ili yaweze kuinufaisha jamii kwa kuiwezesha. Ni jambo la faraja kuona kuwa dhamira yetu ya kuifanya Zanzibar kuwa kitovu cha utalii endelevu na kilimo tayari inazaa matunda. Jitihada mbalimbali zinazofanywa nchini ili kukuza uchumi ambao sio tu unakuwa bali unalinda mazingira yetu kwa ajili ya vizazi vijavyo. Kilimo hai kina nafasi muhimu katika kuhakikisha usalama wa chakula, kuimarisha afya na kulinda mazingira yetu. Kilimo hiki kinawezesha jamii yetu kwa kutupatia vyanzo vya maisha endelevu na kuimarisha ustahimilivu wa mifumo yetu ya kilimo dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Hii ndio sababu serikali ikaweka kipaumbele katika mipango inayounga mkono mbinu za kilimo hai, kuanzia kilimo hadi utengenezaji wa bidhaa za kilimo hai zinazoongeza thamani kwenye uchumi wetu. Nimefurahishwa kuona tamasha la kilimo hai Zanzibar mwaka 2024 limewaleta pamoja wadau muhimu kutoka sekta mbalimbali ikiwemo kilimo, utalii na uchumi wa bluu. Ushirikiano huu unaonesha umuhimu wa kufanya kazi kwa pamoja ili kutumia kikamilifu rasilimali zetu za asili huku tukihakikisha maendeleo yetu yanajumuishwa na ni endelevu. Nimeelezwa kuwa tamasha hili litakuwa na shughuli nyingi ikiwemo kilimo hai, afya ya lishe na chakula, elimu ya fedha, mazingira, utalii na utamaduni ili kukidhi malengo na matarajio ya washiriki na wageni mbalimbali watakaohudhuria. Ni jambo la kutia moyo kuona kuwa hivi sasa mwamko wa kukuza na kuendeleza kilimo hai unazidi kuwa mkubwa. Kwa hakika hii ni dalili njema ya kuonesha mwelekeo mzuri wa huko tuendako. Hivyo tunapoendelea mbele, na wasihi wadau wote waliopo hapa leo, kuanzia wakulima na wamiliki wa biashara hadi watafiti na watunga sera, waendelee kuunga mkono mipango hii muhimu. Ni lazima tuhakikishe kwamba mbinu za kilimo hai zinakuwa msingi wa sekta ya kilimo na zitachangia katika kufikia dira yetu ya pamoja, Zanzibar inayohamasisha ukijani katika mazingira yetu.